Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na wiki yako imeanza vema, inazidi kusonga vema. Twamshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Naam. Na kwa wakati huu basi, karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo, na kidogo tu rika pale kidogo tumekuwa tukiongea kuhusiana na tithing ama fungu la kumi, na ningependa basi, of course, nilifika wakati nikahimizika tu kuingia deeper tupate kujua mengi zaidi. Wacha na ile go deeper papa, kuingia kindani tupate kina cha hadithi ama kuhusiana na utoaji huu wa fungu la kumi. Itakuwa naendelea pale mpaka pale mbele tupate kujua utatoa wapi, utatoa kwa ni kivipi. Naam, nitakuwa nakueleza zaidi tunapozidi pale, lakini pale nyuma tumejifunza kuhusiana na fungu la kumi ni nini, watoa wapi, na vile vile pia tumekuwa tukiongea kuhusu baraka za watoaji wa fungu la kumi, baraka kwa watoaji wa fungu la kumi ama baraka zinazoambatana na utoaji wa fungu la kumi, na tumepata mojawapo tulisema kwamba inaondoa laana fulani. Vile vile pia hapo jana tukaweza kuangazia kwa kiasi pale, tukapata kujua kwamba asema kwamba ndio kiwemo chakula ghalani. Na wakati mwingi tumekuwa tukilaumu tukisema kwamba oh, wajua kwamba wanasiasa wanaleta siasa kanisani na kadhalika, lakini tumesahau kwamba we've contributed something to it. Kivipi? Wakati ambapo pale kanisani hamna vitu vya kutosha, kuna watu ambao wanafika mahali wana compromise in a way, watumishi wa Mungu, na sometimes utapata kwamba wamesukumwa na hali, anafika mahali kwa sababu anataka, ana maono kwamba wanahitaji kununua shamba la kujenga kanisa, wanahitaji kununua sound, wanahitaji kujenga kanisa na kadhalika, lakini akiangalia matoleo, akisema tu tuchange tutoe, mkitoa pledges, anahitaji, let's say anahitaji 10 million, lakini pledges ambazo watu wakipledge even na pledge, unajua haziwezi watu wa redeem, huwa redeem 100%, lakini wakitoa pledge wametoa 1 million, wamepledge 1 million and yet you wanted 10 million. So huyo mchungaji anafika mahali anasema sasa tajengaje, tutaachieve aje? Hii ni kitu Mungu amenipa. So anafika mahali badala ya kuachia huyo Mungu, pia anafika mahali ana compromise. It does not make it right, but unapata kwamba some of them circumstances zimesukuma, unapata afanya. Kuna mtu ambaye anaiba tu kwa sababu ana kiroho cha wizi, na kuna mtu ambaye anaiba kwa sababu amekosa cha kukula. Those are two different people. Kwa hiyo basi nataka tuangalie kwa hizo scenario, wote wameiba, wote wamekosea, lakini kuna mmoja ukiangalia sababu zake unasema kweli hakuwa na otherwise, lakini kuna huyu mwingine unashindwa, ulikuwa unaiba kwa nini? Unasikia kumchapa tu. Kwa hiyo basi, lakini wote wameiba, yani makosa ni makosa. Kwa hivyo kile ambacho naangalia pale ni kwamba sometimes we contributed. Nikawa nimekujuza jana kwamba like kulingana na ripoti wasema kwamba like around 20% plus or minus kidogo ndio wanatoa tithe kwa uaminifu, wanatoa fungu la kumi kwa uaminifu, lakini hao wengine 80% plus or minus pale kidogo, je, wako wapi? What if tungetoa kwa uaminifu? Do you know tungefika mahali kama vile nilivyokujuza jana kwamba twafika mahali tuna support serikali. Wakati twafika mahali unasikia walimu wanataka goma na nini, twafika mahali tuna support serikali. Nasema kwamba wanahitaji loan, nasema badala ya kwenda kuchukua mkopo kule nje ambao utakuwa na interest kubwa, wacha sisi kama kanisa tukukopeshe. Imagine kanisa ikopesha serikali. Ati oh, kuna barabara fulani ni mbaya, badala watu waandamane kwa sababu barabara ni mbaya, wacha kanisa tutake initiative, tujenge barabara kutoka pale kwa main road mpaka kwa village fulani pahali ambapo kanisa lipo. You see, imesaidia. Watu wanalia hawana maji, au serikali haijafanya nini. Wakilia serikali, badala ya kulia serikali, kanisa lafika mahali tunasema wacha tuchimbe visima vitatu vitatosha katika eneo hili. Wow. Wasikia hayo. Kwa hivyo basi unapata mambo kama hayo, mambo kama hayo. Kwa hivyo twafika mahali kama kanisa tunaweza tukaokolea taifa kwa pakubwa sana iwapo tungekuwa waaminifu katika utoaji, na zaidi pia fedha zenyewe zikishatolewa zitumike pia kwa njia ambayo ni ya uwazi, njia nzuri. Of course kuna few ambao hutumia kwa baya, lakini ni vizuri tumike kwa njia nzuri. Kwa hiyo basi tukifanya hivyo, basi itakuwa kuna chakula kingi nyumbani mwa Bwana, yaani mpaka watu wakitembea kule wakisema, ukisikia mtu anasema hey, so and so nasikia hana chochote atalala njaa, anambia siende kwa kanisa fulani, wanapeana chakula, enda huko, nenda unapewa chakula hivyo tu, free of charge. Tuna support eneo, itakuwa vizuri zaidi. Naam, kwa hiyo basi nasema ikuwe pale kama ya kutoa msaada na kadhalika, maana wanapokuja pale wakipokea chakula cha msaada, ukiwapatia chakula mnahubiria Injili. Ni wangapi sasa hivi ninapoongea, kuna watu ambao walienda pahali wakitarajia kupata msaada na msaada waliopata ni Injili na wakaokoka. Ulienda pahali upewe chakula, ulienda pahali upewe msaada fulani, upewe karo ya shule huna na kadhalika, alafu ulipoenda pale wakakuhubiria ukaokoka. Baada ya kuokoka ukidhani nawafurahisha, kumbe uliokoka cha huko ili ukiokokanga.
Na ndio saizi bado umesimama na ulikuwa umeendea chakula cha kimwili, si cha kiroho. Kwa hivyo sometimes we need Yesu aliwalisha, kama aliwalisha watu 5,000 akawahubiria injili akawalisha. Ai, hata nasi tunahitaji tufike mahali yeye ni mfano wetu, tuwalishe watu, tusaidie, saidia mayatima na wajane, tujenge watu manyumba, tusupport wale ambao ni wagonjwa wanahitaji fedha, tuwaombee na kwa support pia, tuwalipie karo ya shule. Anyway, naweza nikarejelea pale, ni recap tu, nilikuwa na recap pale. Kwa hiyo basi ni vema kuwe na chakula cha kutosha ghalani, ndio watu wasicompromise wengine na kadhalika. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba iwapo basi waziri wamejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hiyo basi jambo hilo tuligusia ni kwamba ili kiwemo ghalani chakula cha kutosha. Na vivyo hivyo basi tupate kuendelea mbele. Sijui kama wajua sababu ya watumishi wa Mungu wengi compromise, do you know? Kwa hivyo tukiwa waaminifu, wengine wao hata compromise, tuwasaidia wasimame imara. Naam, wacha tusome pale baada ya wewe kusubscribe. Na kama unataka tuombe kwa pamoja, tusemezane, unataka ushauri, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Naam. Tunapozidi pale katika sura, niruhusu tusome Malaki chapter 3 mstari wake wa 8, 9 na 10 pale. Biblia inasema vipi? Je, turudie tu pale, tunakwama pale kwa muda ili tuweze kujifunza mpaka ituingie. Biblia inasema kwamba je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? La, lakini nyinyi mnanidanganya. Walakini nyinyi mwaulizana, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu. Ona, tunamdanganya kuhusu zaka na dhabihu zetu. Number 9 verse asema, nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu na nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatirishia baraka tele. Naam. Baada ya kujijuza pale kuhusiana na kifungu hiki, pale ambapo alisema kwamba tumefika mahali kuwe na chakula cha kutosha ghalani, anasema kwamba tumjaribu kwa njia hii. Do you know? Sijui kama kuna mbinu nyingine tunaweza mjaribu Mungu kama si kwa hii. Kwamba najaribu kutafakari, sioni, labda unaweza nichanua pale. Nimefikiria tu sasa hivi kwamba kuna pahali pengine ametupa nafasi tumjaribu. Si kumjaribu kama ile shetani, lakini tumjaribu vipi? Kwa kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, na vile vile pia kama kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, kwa kufika mahali kutoa sadaka. Tukitoa sadaka zetu na fungu la kumi kwa uaminifu, tumjaribu kwa njia hii. Amesema nijaribuni kwa njia hii. Unapojaribu kwa njia hii, kuna baraka ambazo amenena pale. Of course sina muda wa kuanza kuzigusia, tutaendeleza kesho. Lakini amefika pale mbele ananena, ukinifanyia hivi nitafungua madirisha mbinguni, nitafanya hivi. Yaani kumaanisha kwamba utafika mahala ambapo vitu ambavyo huku unavipata, vitu ambavyo vilikuwa vimezuiliwa. Kwa akisema atafungua madirisha mbinguni ni kumaanisha kwamba yalikuwa yamefungwa. Mtu hufungua dirisha ambalo limefungwa. Kwa hiyo basi akisema kwamba tumjaribu kwa hili ili afungue madirisha mbinguni, kumaanisha kwamba kuna a certain avenue ya baraka fulani ambayo huku unazipata. Kwa mfano, umejaribu kufanya biashara zinagonga mwamba. Umejaribu kupitia njia fulani haufaulu. Kwa hivyo kwa sababu haufaulu katika hiyo njia, Bwana anasema umjaribu kwa njia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu unapomjaribu kwa kutoa matoleo yako kwa uaminifu na sada na fungu la kumi, basi hicho kidirisha ama hiyo hali, hiyo income ambayo ilikuwa imekwama. Namba, wacha nigusie hivi nipate kunielewa vizuri. Labda umekaa level moja ya kikazi kwa muda mrefu. Labda kwa familia yenu unapata kwamba watu hawafaulu, hawaolewi wakakaa kwa ndoa zao. Labda unapata kwamba kuna pahala ambapo watu hawapati watoto. Kuna pahala ambapo hakuna mtu amekuwa mchungaji kwa hiyo familia, wanaokoka lakini hakuna. Ama hata kama ni mchungaji anakuwa kanisa likui. Kuna pahali tu, kuna pahali ni kama pamefungika, hamwezi pata breakthrough. Hata mkiomba haupati breakthrough. Unafika mahali ni kung'ang'ana tu kila wakati. Anasema kwamba nitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo Mungu anaenda kufungua yale pahala ambapo vitu vilikuwa vinaonekana kufungika. Umezuiliwa, kuna mtu tu amekaa pale. Yaani uko mahala ambapo kuna mtu, unajua hapo ni kwa mwito wako. Mungu amekuweka pale, lakini kuna kimtu tu kimewekwa pale, kimekuwa kama kizuizi. Wewe kusonga mbele huwezi songa. Mungu anasema nijaribuni kwa hili, nitafungua madirisha mbinguni.
na kuwamiminia baraka. Kwa hivyo vitu ambavyo huku unavipata, vitu ambavyo vimekuwa vigumu kuvipata. Naongea nikasikia ushuhuda mmoja akiwa anasema kwamba kwa familia yao walikuwa wamezaliwa good number, na kwa familia yao walikuwa mara nyingi walikuwa, samahani kidogo, mafua kidogo, lakini tuko sawa, inaisha. Naam. Kwa hiyo basi akawa anasema kwa familia yao walikuwa kila mmoja walisoma vizuri sana, na kuna mtu aliongea na akasema kikitu, na baada ya kusema walikuwa wakipanda tu mmoja, first born akafika akamaliza shule, first born brother boys wote, wachana ladies, boys wote, wanaume wa kiume wote, akipata kazi, kwa sababu alipita mtihani vizuri, ranks zinapanda kwa haraka. Lakini kuna rank wanafika, akifika karibu kilele ya taaluma yake, anaaga dunia. Second born akakuja hivyo hivyo, yani akipanda juu, akifika tu mahala ambapo tuseme kama ni mwalimu amefika kuwa deputy head teacher, deputy amefika pale kwa deputy, dafrao anaenda, yani wakati ambapo amebaki tu step moja kwa ndio senior most in that department, anaenda. Kwa hivyo ikafika mahala ambapo ndipo sasa Mungu anasema vitu kama hivyo unapata vinafanyika kwa familia, vimekuzuia kufika mahali fulani, kuna kidirisha fulani kimefungwa. Anasema nijaribuni kwa njia hii, nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitafungua madirisha mbinguni. Kumaanisha kwamba madirisha yamefungwa. Mungu akusaidie ukuwe mwaminifu, umjaribu kwa haya. Unaweza ukatoa, tulianza kule mbeleni kuambia kwamba sadaka yako iite jina. Unaweza fika mahali unatoa kwa uaminifu, unasema Mungu, maandiko yanasema kwamba nijaribuni kwa hili, nami Mungu nimeleta hii ni kujaribu kwa hili. Kuna vitu vimekwama katika maisha yangu. Ndoa, nimekaa kwa ndoa 15 years sina mtoto. Nimekaa kwa huduma 20 years niko tu na washirika 50. Yaani 20 years washirika 50, hapana. Kwa hivyo unaangalia unasema naita basi breakthrough yangu katika ministry, naita hii promotion yangu kazini. Kwa hivyo unafika mahali unaita jina. Unapoita jina, unafika mahala ambapo unamwamini Mungu. Unasema Mungu, umesema tukujaribu kwa hili na kujaribu kwa hili. Na Mungu ni mwaminifu. Yeye hutimiza ahadi. Ni maandiko yanasema hivyo. Try me on this. Nijaribuni kwa hili. Wacha tumjaribu Mungu. Tuwe waaminifu. Kwa hivyo nakujuza pote pale ulipo, kuwa mwaminifu kwa fungu la kumi na zaka na sadaka. Bila shaka kwa sadaka na fungu la kumi. Bila shaka amesema nijaribuni kwa hili, na bila shaka jaribu uone, jaribu uone, atakutendea, maana ni Mungu mwaminifu. Niruhusu kwa ajili ya muda tuendeleze zaidi hapo kesho. Mungu azidi kutenda wema, lakini amesema tumejaribu kwa hilo, tuone kama hatafungua madirisha mbinguni. Tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, na ukipenda Victor Mado Mandala, na ukipenda labda unataka kusemezana nami tuombe kwa pamoja na kadhalika, ungependa kusupport ministry hii pia na kadhalika, bila shaka nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Make sure umepiga simu, tuma SMS, WhatsApp na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, no click thumbs up inamaanisha like. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapa kando, just click pale, na bila shaka utakuwa notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote. Na zaidi, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. God bless you, I love you all. Na hakikisha kwamba umesubscribe na tusemezane hadi kesho tutakapoendelea panapo majaliwa. Shalom,